Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Queen Darleen bado ana hasira sana juu ya watu ambao wanamcheka kwamba ameshindwa kulipa kodi.
Kabisa.
Inauma eh?
E, lakini kawaida, mbona kawaida sana.
Hmm?
Useme labda kwa sababu unakuwa ni star alafu kile kitu akija kukuta ndio maana unaweza unajisikia vibaya, lakini masuala ya kuishiwa huwa kupo kwa binadamu yeyote. Ile ups and down ile, yani kupanda na kushuka huwa ipo katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo asijisikie vibaya, ni kawaida watu kufukuzwa kwenye majumba ya kupanga, ni kawaida sana. Kwa hiyo wanaendelea wanamsakama, watafikiri ni mtu wa kwanza kufukuzwa kwenye pango.
Sema hasira inamshika pale watu ambapo wanamsakama sana.
Kwa hiyo unajikuta mtu anakuwa na hasira ya kile kitu.
Nasikia sasa hivi anaishi wapi? Ah, kwa Sabra.
Sasa hivi amehamia kwenye ile nyumba si ni wanasema ni ya Isiaka sijui.
Ilikuwa ni Isiaka ambapo alikuwa anaishi Sabra.
Sabra. Kwa hiyo Sabra kajikataa, ikabidi amlete bi mdogo ndo anapoa naye pale hivi. Sasa sijui ndo
Mbona Sabra naye tayari alisema kwamba eti hajatoka nyumbani.
yupo pale, yupo. Sasa tujui sasa ndugu yangu. Sasa maisha ni
Maana Juma Lokole alisema hivyo kwamba bwana Sabra akajikataa, mwanaume akamuingiza.
kwamba ametoka. Na mwanamke si amejifaragua. Kwa hiyo alikuwa anamuuliza vipi umeacha Sabra, vipi umeachana na mume wako? Asema hapana, tupo wote. Lakini anaweza kawa anasema vile, lakini kukawa na hakuna maelewano, karudi kwao kweli nyumbani na nyumba ikabaki wazi. Akasema sasa kwa nini tuendelee kusumbuka mambo ya kodi wakati kuna nyumba ambayo nina nyumba afu mwanamke kajikataa kaenda kwao, basi twende bi mdogo kutoka nakaa pale, akawa ameenda.
Akameenda. Sasa Queen Darleen bwana ameweza kumjibu shabiki mmoja hapa ambaye by the way huyu ni mdaku pia.
Yeah.
Chazi Mudaku bwana. Ni shabiki ambaye ameweza kuja na kucomment kwamba kwa uzuri huu afu shindwa kulipa kodi, du, akacheka kweli kweli. Unaona sasa Queen Darleen hicho kitu hakikumfurahisha kwa sababu uzuri wa mtu bwana sio kwamba eti ndo ana hela.
Akukipenda ndo kila kitu.
Sio kwamba eti ukiwa mzuri wa sura ndo hata mfukoni huko utakuwa vizuri.
Utakuwa vizuri. Unajua wanasema kwamba siku zote mtu ukikaa vizuri ukawa unavaa vizuri unapendeza, inakustiri. Hata kama huna kitu unaonekana jamaa yuko vizuri sana. Ucheke siku hizi anakaa tu ameng'aa, yuko vizuri sana huyu. Kumbe maskini wa Mungu huna hata mia mbovu. Ila kwa sababu unaamua kujitunza nini, unavaa vizuri, unapendeza. Kama ni mdada unapiga makeup zako fresh, jiamini kwamba nina kitu, hata kama na shilingi 500 ya kupanda daladala, hiyo hiyo inatosha.
Sasa huyu hapa akasema kwamba kwa uzuri huu alafu shindwa ilipa kodi, du. Queen Darleen akaja akamwambia kwamba mbona baba yako kashindwa kununua kondomu akakuzaa wewe, basi hayo yote ni pambe tu.
Kwa kapani kidada wa watu maskini kwamba mbona mzee wako alishindwa kununua kinga hadi akakuzaa.
Paniki. Kinga.
Maana yake kumbe sasa sijaelewa.
Yaani hapo
Ana maana, yani ana maana kwamba asingezaliwa.
hujaelewa maana yake.
Yani kwamba
Maana ni kwamba yani kwamba yeye bora alishindwa kulipia pango la nyumba, ilikuwa bei kubwa.
Lakini baba yake na huyo jamaa
Nani mpira si unajua ni 500.
shilingi 500, alafu tena zinakuwa ni nyingi, 3 si 4.
Kwamba mbona asa Queen Darleen yeye je, kama alikuwa ameoa
Anataka mtoto.
asilicha kutaka mtoto, yaani mke wangu kabisa, tutatumiaje kinga sasa?
Si ndo hapo sasa. Lakini wanatumiaga pia. Mke wako kwani hutumii kinga?
Eh?
Unatumia kinga kabisa mke wako. Ile uzazi wa mpango. Utazaa watoto kama wiki wiki, wanatofautiana wiki. Jichanganye ndugu yangu, sababu ukishazaa mtoto wa kwanza labda ndo ana mwezi mmoja, ukijichanganya itakuwa pia umeanza kutumia uzazi wa mpango. Mwanamke makini, kwa sababu sometimes Oga zinavurugika ndugu yangu, mambo yanabadilika.
Sio chezo la siku.
Ukikalili kwamba itakuwa naangalia siku zake zinaendaje, alafu zikaja zikabadilika, unashangaa ana mimba, ana mtoto wa mwezi mmoja, alafu anajisikia mimba hivi, nahisi kama kuna mimba. Hapo ndo utachanganyikiwa sana ndugu yangu. Watoto si ni watoto mapacha au sio, utakuwaje? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kutumia mpira ukiwa na mke wako ni kawaida. Uzazi wa mpango tunaita.
Okay.
Sasa hapa namwambia mbona mzee wako alishindwa kununua kinga hadi akakuzaa wewe? Ni kitu cha 500 tu. Alikuwa amepanic dada watu.
Amepanic bwana. So unajua tena wanamkera.
Ya kweli.
Unaona. Sasa Juma Lokole akaja akaposti na kusema kwa aka screenshot yani yale majibizano ya Queen Darleen pamoja na huyo shabiki, alafu akasema kwamba jibu pambe Linatibu corona.
Jibu la Queen Darleen.
Linatibu corona.
Okay.
Hapa akasema kwamba malipo ni hapa hapa Sasa sijui alishagafanya nini.
duniani. Kafanya au wanafahamiana.
Huyu mwingine anasema kwamba watu wakome kuingilia maisha ya watu jamani. Mtu unadhalilika hivi. Kwa sababu kwamba anaona aibu, kwamba anajikaza tu. Anasema kwamba mnapenda kukaa magorofani, uwezo hamna. Kwa sababu kwamba mwana kulifind, mwana kulipata. Kwa sababu kwamba da, ili jibu, ili sio jibu, ni mjibu. Kuna mwingine anasema kwamba 2021 pambe tu akia nani. Kwa sababu kwamba ana ushahidi gani? Kwamba je kama alinunua ikapasuka.
Watu wana mambo. Kwamba Queen Darleen ana ushahidi gani? Huenda mzee watu alinunua lakini kulingana na harakati ikapasuka. Hatari sana. Lakini wenyewe wana ushahidi kwamba kafukuzwa kwenye nyumba, kashindwa kulipia kodi.
Nimesema kwamba da, hili ni kiboko. Kwa sababu kwamba watu washavurugwa sasa hivi. Kwa sababu kwamba sina neno. Kuna sasa kwamba kwa uzuri upi jamani? Tuanzie hapo kwanza. Anasema hizo ni hasira tu, hakuna upambe wala nini.
Kwa maana uzuri wote.
Ana uzuri wote. Huyu mwingine anasema kwamba da, shikamoo barikishi. Mwingine anasema kwamba pambe kweli yani. Mwingine anasema kwamba du, mwaka huu kwamba tutaona mengi mno. Kwa sababu kwamba hii issue ingetokea upande mwingine Insta ingesimama.
Upande mwingine, Kwa upande mwingine Okay, wangeongea sana au ingetokea kwa mtu mwingine tofauti au hata Esma.
Ila ni kweli. Ingetokea kwa Sabra. Upande mwingine yani.
Alafu na Esma nimesikia kwamba ile bungalow kwa amepangishiwa na mume wake Msizwa, kodi imeisha. Inapangishwa na yenyewe. Mambo mazito sana.
Esma sana kwake.
Yeye atarudi kwake maana yake atahamisha vitu, si unajua? Atarudi kwake tena ataanza kula bata. Kwa hiyo niona kama vile daku daku nini nasema, hey, nyumba ya Esma alopangishwa na Msizwa imeanza kupangishwa na yenyewe. Jamani, kawaida kodi kuisha, kodi zinaisha. Mtu amepanga miezi 6 labda muda miezi 6 ni mchache sana, siku ngapi tu hivi nakata. Hata kama ni mwaka mzima, mapema sana. Kwa hiyo inaisha, anarudi kwake.
Huyu hapa anasema kwamba eti jamani kinga zinachubua, mimi napenda kavu ili iteleze yote. Sasa kwamba du za Sabra zinajibiwa kwamba za Sabra zinajibiwa sasa. Kwa sasa kwamba mtume, kwa sasa kwamba da, mbona kama tayari mwaka ushaanza kuvuruga watu.
Ndo kwanza tarehe 2 tarehe 3
Mwezi wa kwanza.
Alafu mambo yanazidi yanaonyesha kwamba hivi yanakuelekea kule kuja mwaka uishe.
Haka kama na kenyewe kako mbio mbio. Leo tarehe 3 bwana.
Leo tarehe 3 ya tarehe 3 leo. Kawaida mbona masaa ni yale yale 24 siku inaisha. Kwa hiyo masaa ni yale yale ndio hivyo, ila kusema kwamba uamke asubuhi uanze kuzurura na utaona siku ni ndefu sana. Ila kama utakuwa busy una kazi unafanya unasema mbona muda unaenda sana, lakini ukiamka tu asubuhi ngoja niende kwa mjomba, nikitoka kwa mjomba niende kwa nani, siku haiishi. Yaani unakaa saa moja umeshakuchoka. Kwa hiyo vipi unataka kwenda baada hapo unataka kwenda wapi? Kwa hiyo wenyewe tuanza kuuliza, yani unaona mbona muda hautembei.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.